Asifiwe watoto na watumishi wa Mungu, ninawasalimu nyote katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu wa mbingu na nchi aliyetupa tena neema na kibali na nafasi ya kipekee tunapokutana tena kupitia ukurasa huu na madhabahu hii. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana wewe mtu ambaye umeendelea kufanyika kuwa baraka, na ninamshukuru Mungu ambaye ametupa majira haya na wakati huu. Unaendelea kufanyika kuwa baraka kwa namna ambavyo umeendelea kushare jumbe zetu kwenye ukurasa za Facebook, lakini kualika watu kule YouTube, lakini pia na kwenye channel zetu za mahubiri hususani za mafundisho ya neno la Mungu. Siku ya leo tena Mungu ametupa neema na kibali, na katika wakati huu na majira haya tunapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Ezekieli sura ya 3. Tutasoma ule mstari wa 18 na mpaka ule wa 20. Ezekieli sura ya 3 mstari ule wa 18 mpaka ule wa 20. Neno la Mungu linasema, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kuwaonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa mtu mbaya, wala atakufa mtu katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Mstari ule wa 20 anasema, tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa. Kwa sababu hukumwonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mwana wa Mungu na mpenzi mfuatiliaji wa vipindi hivi kutoka pale ulipo, siku ya leo tunataka kuzungumza kwa habari ya neno hili ambalo Mungu amelileta kwetu akitukumbusha juu ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili na namna ambavyo Mungu anataka tuishi katika maisha ya utakatifu. Biblia inasema nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Maana yake ni nini? Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amenituma nikuambie ya kwamba dhambi inaua, na mshahara wa dhambi haukuwahi kubadilika. Mshahara wa dhambi umebaki kuwa ni mauti siku zote za maisha ya mwanadamu. Haijalishi wewe ni muumini wa dhehebu lipi, hata kama hauna dhehebu, lakini mshahara wa dhambi umebaki pale pale kwamba ni mauti. Tunaona vita viliponyanyuka duniani kote, mafuta bei yake ilibadilika na kupanda, na vitu vingine na hali za uchumi zikaingia kwenye mkanganyiko wa hali ya juu, lakini mshahara wa dhambi umebaki kuwa ni mauti. Ule mshahara hakuna mtu wa kukubadilishia wala hakuna mtu wa kubadilisha, kwa sababu Biblia imeweka wazi, ni Mungu alisema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini leo tunakumbushwa juu ya maisha yetu ya utakatifu. Ukiishi kwenye dhambi, uwe na uhakika siku moja utakufa, na ile siku utakayokufa utaenda kupokea mshahara wa maisha ya dhambi ambayo umeishi kufanya dhambi hapa duniani. Ngoja nikukumbushe ndugu yangu, katika dunia hii hatuna mji udumuo. Wako watu nimekuwa nikisikia wanasema, wacha tukamzike sasa huyu ndugu tumweke katika nyumba yake ya milele. Nani amekuambia katika dunia hii tuna nyumba ya milele? Hapa tuna kituo tu cha kupumzika. Hapa tuna muda mfupi tu wa kuwepo hapa duniani, na hata unapokufa kwenye kaburi unalokwenda kuzikwa sio nyumba yako ya milele.
Ninao ushahidi wa kimaandiko katika kitabu cha Danieli, katika kitabu cha Danieli sura ya 12. Ngoja nikusomee ili upate kujua kwamba hapa duniani tuko tu kwa muda mfupi na tunaondoka. Na kwa sababu hiyo, angalia kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari kuanzia ule wa kwanza mpaka wa tatu. Danieli sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Biblia inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake hautakuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba kuna mahali watu majina yao yanaandikwa. Anasema tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sasa unaweza ukaona na ukafahamu kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo. Kwa hiyo hatuna nyumba ya milele. Dhambi unazofanya uwe na uhakika siku moja zitakugharimu. Kwa njia gani? Utakwenda jehanamu. Lakini leo ninakuambia tubu, okoka, mpe Yesu maisha yako, acha dhambi, acha kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Wengine wamekuwa tayari kuharibu maisha ya watu, wamekuwa tayari kuhakikisha kwamba hawa watu, huyu mtu hatasogea, kwa kuyaharibu maisha yake kwa njia mbalimbali. Lakini dhambi, Biblia imesema mshahara wake ni mauti, na kama tulivyosoma kwenye Ezekieli, nimetumwa kukuambia kwamba mshahara wa dhambi haujawahi kubadilika, na siku moja utapokea malipo. Uwe mchawi, uwe mganga, uwe mlevi, uwe mzinifu, uwe muongo, yaani utapokea mshahara. Sasa acha kabla majira na nyakati hayajakujilia upande huu. Mtafute Mungu kungali mapema. Usimtafute Mungu kwa sababu ya matukio magumu kwenye maisha yako. Mtafute Mungu uishi naye maisha ya furaha na amani hapa duniani, kabla mambo yako hayajabadilika, kabla hali haijakujia vibaya. Usitamani huu mshahara wa dhambi, kwa sababu hakuna namna mtu atabadilisha mshahara wako endapo utakuwa umefia dhambini. Ukifia dhambini na ni jehanamu milele. Lakini ukimpa Yesu maisha yako na ukafia katika maisha ya utakatifu, uwe na uhakika utakuwa umepata nafasi kwenye ufalme wa Mungu, na Mungu akubariki. Amen.